Zaidi tumepata hapa mawazo kutoka kwa Ustadh Nuruddin pamoja na Sheikh Isa hapa. Hebu lete mchango wako kuhusiana, lakini hapo mbele kidogo tutaingia kwenye majumuisho, tuone sasa tufanye nini sasa, ni mbinu gani tuzitumie sasa ili kuweza kutoka hapa tulipo kwenda kwenye hatua nyingine. Karibu sana Ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Changamoto ya hapa sitatilia mbali kuongea jambo lolote kama alivyoongea Sheikh wangu Isa.
Naam.
Kusema kweli, elimu imekuwa na mtihani. Vijana wengi hivi sasa kuwapata ni kazi madrasa. Nikiwa naibu mudiri wa madrasa ya Kamaria,
Mashaallah, Allah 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 Allah.
ukiangalia katika madarasa yetu sisi katika mji wetu huu wa Hedaru imekuwa changamoto sana, yaani muda ambao unaachiwa katika skuli kuja kusoma dini unakuwa ni mdogo sana finyu. Alafu vile vile kuna mambo mengi sana. Kusoma ni jambo zuri sana, watu kusoma imekuwa kidogo na mtihani sana, hususan watu wazima kusoma imekuwa ni mtihani katika mji wetu, na watoto wenyewe kuwapata inakuwa ni changamoto kubwa, tena kubwa sana, na mashehe wapo wengi, madrasa nyingi zipo.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo ni mtihani, changamoto ni kubwa sana katika mji wetu wa Hedaru, lakini mashehe wapo, walimu wapo, lakini ni mtihani, na wengineo wengi sana wamesilimu.
Naam.
Kwa hiyo inatakiwa vile vile juhudi, kwa sababu leo mtu anasilimu leo, alafu anapokuwa kasilimu itakuwa sisi kama maustazi changamoto tuwapike ili waweze kuelewa, sababu wengi wanatoka katika upande wa pili wanakuja upande wetu sisi wa Kiislamu. Tulikuwa tuwapike wajue nini maana ya kuswali, nini maana ya kufunga, nini maana ya kutoa zaka. Kwa hiyo ni mambo muhimu sana.
Sawa, asante. Sheikh Muhsin, mpaka hapa tulipofikia, kwa hiyo tumeshapata tatizo kubwa ambalo tumeliona hapa. Kumbe huu mji una mashehe wengi na maustadhi wengi na madrasa nyingi. Tatizo liko kwa wazazi hapa. Tutakuja kwenye mwarobaini tufanye kitu gani? Labda kidogo tumalizie hapa kwa watu wawili kidogo, twende kwa Sheikh Sufiani pia tumalize. Mahali mna chochote cha kuweza kuchangia katika maudhui hii?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimepewa nafasi hii, lakini mimi kama mimi ni katika wanafunzi ambao tuko katika jambo la kutumwa, lakini sio hilo tu, pia niko katika jambo la kutengenezwa adabu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo katika kikao hiki ningepata faida kuwasikiliza wazee wangu na walimu wangu kwa kutuma ili kuweka akiba katika kichwa changu, sababu bado ni mwanafunzi.
Naam, naam. Mashaallah. Asante. Huyu ni Ustadh Zaharan, kama alikuwa ni bado ni talibul ilmi na kwa kuchunga adabu kama tunashukuru alhamdulillah. Hii ni kuonyesha kwamba ameiva kiadabu. Ustadh Sufiani, unasemaje kuhusiana na kadhia hii?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kadhia inayotusumbua sana Hedaru na changamoto ambazo zinatusumbua zaidi ni mfumo wa mkoa wa Kilimanjaro wa masuala ya kimitaala ya shule za serikali au shule za maisha hizi za kidunia tunaita.
Right. Tayeb.
Huo ndio unaotusumbua, lakini kuna waliosilimu kweli, lakini hii Hedaru ukiitazama mpaka unawakuta wakina Ustadhi Isa Sadiki, wakina Sheikh Yasini.
Naam. Naam.
Hapo mwanzo palikuwa panasomwa elimu ya dini ya Kiislamu, na elimu ya kwanza kutangulia sana hapa Hedaru kabla ya dini zingine zote ni elimu ya dini ya Kiislamu, kwa sababu walikaa mashehe hapa wakubwa, wakina Shekhe Miraji bin Nasoro wamekaa na wakasomesha hapa Hedaru, wakina Shehe Mbwana Malonya taarifa wamekaa hapa, wakina Sheikh Abdalla Salim Tunutu wamekaa hapa na wakasomesha mpaka wakapatikana wakina Sheikh Isa, wakina Sheikh Isa nao wakasomesha mpaka wakapatikana wakina Sheikh Yasini, wakapatikana wakina Ustadhi Isa huyo, wakina Ustadhi Ahmadi, wakina Ustadhi Yusuf.
Naam. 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 Mashaallah. Naam. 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 Naam.
Hapa kuwa na changamoto hii. Hii changamoto imekuja hapa katikati, katika zama tulizoingia sisi, wakati sisi sasa tunakuwa, ndio pamekuwa sasa na mchanganyiko kati ya Waislamu na kundi lisilokuwa Waislamu. Kundi lisilokuwa la Waislamu likawa ni kubwa zaidi Kuliko kundi la Waislamu. Lakini kinachotutesa sana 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 ni kutokutambua kwa wazazi thamani ya elimu ya dini katika mji wa Hedaru. Hicho tu ndio kinachotutesa. Lakini pia sasa hivi kumeingia kuna mfumo mwingine ambao manaswara sasa hivi wana focus sana katika mfumo huo wa kuwajaza watoto wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu katika maeneo yao wanaotengeneza wakisema ni shule, lakini sio shule za kidunia, bali ni shule za kielimu za kidini kwa upande wao manaswara. Na kinachotushinda zaidi pia kinachotusababisha ni changamoto za maisha ya wazazi, kwamba mzazi anaona kumpeleka mwanae Compassion, kuna kitu kimoja kinaitwa Compassion. Kumpeleka mwanae Compassion ni bora zaidi, kwa sababu Compassion mzazi atapewa godoro, atapewa hela, atapewa nini, na mtoto atapewa nguo, lakini akipelekwa madrasa hatapewa hivyo vitu. Kwa hiyo unakuta siku zile za Jumamosi na Jumapili ndio zitakuwa na wasaa mkubwa kwa watoto kusoma asubuhi, lakini hiyo asubuhi mtoto anaenda Compassion kumpata, akirudi jioni anakwenda tuition kumpata. Kwa hiyo hapa katikati hapa ndio kumekuwa kidogo na mfumo ambao umetusumbua katika masala ya elimu ya dini. Na changamoto kubwa, tutarudi pale pale tu kwamba wazazi wenyewe wamejisahau, lakini pia vile vile kidogo hata uongozi wa juu pia kidogo kuna wakati unajisahau wenyewe kwamba tunatakiwa tuende vipi, tunatakiwa tufanye harakati gani sasa kuwatoa hawa wazazi au kuwaweka katika mfumo wa sheria ya Kiislamu ili watoto wasome elimu ya dini ya Kiislamu na wawe na ufahamu katika elimu ya dini ya Kiislamu. Nadhani kama tutafikia wazazi na waongozi wakakaa pamoja wakatengeneza mazingira, hii kadhia itaisha, kwa sababu elimu ya dini ya Kiislamu hapa ndio ilikuwa inatawala kuliko elimu ya dini zingine, na dini ya Kiislamu ndio ilikuwa inatawala kuliko dini zingine zozote.
Asante Shekhe Sufiani kwa mchango wako mzuri. Sasa nadhani turudi kwenye jambo sasa. Ndugu.